Hii ni W News ya Wasafi Media nikiripoti kutokea hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma. Na kikubwa zaidi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kikao ambacho leo walikaa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho cha CCM. Na kikubwa zaidi ambacho Shaka Hamdu Shaka alichoweza kuzungumza ni kuhusiana na chaguzi za ngazi za wilaya ambazo zimefutwa, na chaguzi hizo ni zile chaguzi za UVCCM zipatazo 5 na chaguzi za UWT 3 ambazo pia nazo zimeweza kufutwa. Na hii ndio ripoti kamili, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka akizungumza kupitia W News ya Wasafi Media.
Tuna idadi kamili ya kukuambia kwamba labda chaguzi ngapi bado ni mapema, kwa sababu bado tunaendelea kupokea malalamiko na bado tunaendelea kuyafanyia kazi. Mfano, mpaka kufikia juzi tu kwa upande wa vijana kuna chaguzi zaidi ya 5 zimefutwa, lakini kwa upande wa wanawake kuna chaguzi zaidi ya 3 na kuendelea zimesimamishwa. Bado hatujakuwa na takwimu sahihi za upande wa wazazi, kwa sababu katika jumuiya ambayo malalamiko yamekuwa sio mengi ni jumuiya ya wazazi. Lakini kwa upande wa vijana na wanawake tunaendelea kufanyia kazi na tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana kila hatua na kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa kwa wakati. Hata hayo matukio ambayo yaliripotiwa yalichukuliwa hatua kwa wakati kabisa. Yako maeneo ambayo kama ambavyo nimesema, kulikuwa kuna vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na maadili ya taratibu zetu ndani ya chama. Yako maeneo ambayo pengine kulikuwa kuna upangaji wa safu. Mambo yote hayo chama tunaangalia kwa karibu zaidi. Ninachotaka kuhakikishia wana CCM ni kwamba jicho la chama linatizama kwa upeo wa mbali sana, na chama kinafuatilia kwa karibu sana kila hatua zinazoendelea katika chaguzi hizi. Chama kinafuatilia kwa karibu sana. Msisitizo wangu, na naendelea kusisitiza kwa upande wa chaguzi hizi ambazo ziko mbele yetu, chaguzi za Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, tunafuatilia sana suala la rushwa. Yoyote atakayebainika, wote tunafahamu kwamba rushwa ni adui wa haki. Sisi kama chama tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, eneo moja ambalo tutalisimamia kwa nguvu zetu ni eneo la matumizi mabaya ya madaraka, kwa maana kwamba kutumia eneo la rushwa ili kuweza kupata madaraka ya uongozi. Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyokutana leo Dodoma chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine, imefanya uteuzi wa mwisho wa nafasi ya wagombea uwenyekiti wa ngazi za wilaya nchi nzima katika wilaya 168 wilaya za kichama. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa ambalo leo limefanywa na Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufanya uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo tumeteua na tumeshapata wagombea ambao watakwenda kusimama kwenye uchaguzi wa ngazi ya wilaya ambao utafanyika tarehe 1 na tarehe 2 nchi nzima. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba wana CCM wote kote nchini watashiriki kikamilifu katika kufanikisha uchaguzi huu wa ngazi ya wilaya.